الوقت اللي كان عندي الاتصال مع الإخوة في بالفريق تاع سيمبا، ما ترددتش أي لحظة باش نجي لسيمبا، لأني نعرف أني جاي البلاد كبيرة وجاي فريق عريق عنده قاعدة جماهيرية كبيرة.
Awali ya yote kwanza kocha anapenda kumshukuru Mungu kwanza kufika hapa kukutana na nyinyi, na kitu kikubwa ambacho anaomba ni mashabiki kuwa naye karibu, na kitu kingine ambacho alikuwa anaongelea ni kwamba amefurahi kuja Tanzania, amefurahi kuja Simba, nchi yenye amani na utulivu. Kwa hiyo pia ilimpa msukumo ya kuja huku, kuwa na wasiwasi wa aina yoyote wala kuwa na maswali mengi. Kwa hiyo ilimrahisishia yeye kuchukua maamuzi ya kuja Tanzania na kuja Simba.
الفريق آمن بالقدرات تاع تنزانيا كلها، آمن بالقدرات تاع 20 مليون اللي
Amekubali kuichukua timu katikati ya msimu na kwa hali iliyokuwepo, na kuna vingi tayari anavijua. Kwa hiyo amekuja na mikakati yake, amekuja na mipango yake ambaye anakuja kuifanyia kazi. Na swala la wachezaji kuwepo, kumtosha au kuto kumtosha, atalijua pale atapokuwa anafanya kazi. Ataona wale wachezaji wanamfaa na wasiyemfaa, atapata kujua, lakini kwa sasa hawezi kusema kwamba wachezaji wanamtosha au hawamtoshi. Kwa hiyo kila atakavyocheza, kila atakavyoenda, ndipo atapojua nini cha kufanya. Na kuhusu mashindano ya kimataifa na mashindano ya ndani, yote anayeweka katika sehemu moja. Yeye kwanza ni mpambanaji na amekuja kupambana, na ndio maana amekubali ya kwamba mimi nitaichukua hii timu kwa hali iliyokuwa nayo na nitapambana na tutafika. Kwa hiyo yuko tayari kuendelea kupambana na ana imani kuna kitu kizuri kitakuja kutokea na kuna kitu ambacho atakijenga.
قلت لك أنا ما ترددتش باش نجي لسيمبا على خاطر القاعدة الجماهيرية اللي يكون كبيرة، وسيمبا تقدر تمر مراحل صعيبة، لكن المحبين تاع سيمبا يبقاو يحبوا الفريق تاعهم. هي إلا اسم سيمبا هو اللي الفوق كامل، ياك؟ هادو المحبين تاع سيمبا نهار أنايا يعني بغيت نجي للنادي سمعت أنهم راضيين عليا. هذا السؤال الأول كله.
Sasa anasema kuhusiana na kipindi ulichosema mashabiki wanahitaji matokeo. Anasema yeye anajua hicho kitu na anajua matokeo yaliyotokea hapo nyuma na anajua shauku la wanasimba wengi ni nini, hilo analifahamu. Kwa hiyo hakupata wasiwasi wowote kukubali wala kusita kuja, kwa sababu yeye amekuja kwa ajili ya kuitengeneza Simba na kuweza kufanya kile ambacho mashabiki wapenzi na wanachama wa Simba wamemwamini yeye na wamemkubali na wamefurahi kusikia kwamba anakuja. Kwa hiyo anaamini kwamba atafanya kitu ambacho atawafurahisha na atawaridhisha na wanasimba. Cha msingi na kikubwa anachotaka kwamba mashabiki wapenzi na wanachama waungane naye, wamsapoti kama walivyomwamini, basi wamwamini ili tufanye kazi kwa pamoja tuweze kufika kwenye malengo.
أوكي، لكن أنا ما جيتش باش نبيع الهواء، الكلام، نبيع الكلام للناس. الناس تعرف أن الفريق في مرحلة صعيبة. إذا حبيت أنا التحدي قبلت التحدي، لأني نعرف وش باغين مني هذا الجمهور الكبير.
Na anasema ya kwamba yeye amekuja kwa malengo hayo na kikubwa ni ushirikiano. Ushirikiano atakaopata kutoka kwa viongozi, wanachama, mashabiki, wapenzi na wachezaji, especially wachezaji, kwa sababu wachezaji wao ndio wanaenda kuhukumu kila kitu. Kwa hiyo kadri watakavyoungana naye na kadri watakavyokuwa naye karibu, ndivyo watakavyoweza kufanikiwa wao na sisi wote kwa pamoja, kwa sababu hichi kitu hatoweza kukijenga yeye peke yake. Hichi kitu kitajengwa na wanasimba wote kwa pamoja, na tutapojenga Simba nzuri tutaweza kufika popote pale ambapo Simba tunahitaji kufika. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tuungane kwa pamoja, tumpe ushirikiano na tuwe naye karibu. Na kikubwa zaidi anachoongelea kuhusu swala la wachezaji, Wachezaji anasema ndiyo wao wanahukumu kila kitu, na wachezaji watakaoangaliwa sio majina. Hataangalia majina ya wachezaji, yeye ataangalia performance ya wachezaji. Mchezaji ambaye atakuwa anafanya vizuri ndiyo mchezaji ambaye atakuwa kipaumbele chake. Hatuangalia jina la mchezaji hili ni kubwa au hili ni dogo au huyu wa kimataifa au huyu mchezaji wa ndani. Performance ya mchezaji ndiyo itakayomfanya yeye kuweza kumtumia mchezaji na kuweza kufika kwenye malengo ambaye sisi wana Simba na yeye mwenyewe tunayahitaji. Kwa hiyo anachoangalia hapa yeye ni kupambana na kuhakikisha kwamba anapambana na anafikia malengo ambaye yeye amekuja nayo, ambaye kaamini mamilioni ya wana Simba wamefurahi na kumwamini yeye kuja kwake Simba.
وان شاء الله هذا راح يزيد يحفزني باش نكون في المستوى ان شاء الله ونفرح سيمبا، وعلى جال الانصار تاع سيمبا اللي لازم نرجع لهم السمايل ديالهم.
Kocha anasema ya kwamba yeye kwa mara ya kwanza kuja kufanya kazi katika ukanda huu, na anachosema ya kwamba anataka kuwa karibu na watu wote, kuanzia nyinyi waandishi wa habari, wanachama wa Simba, mashabiki, wapenzi, viongozi na wachezaji. Kila mwana Simba anatamani awe naye karibu na ashirikiane naye. Kwa hiyo kikubwa anachoomba kwamba tufanye kazi kwa pamoja, tuwe karibu, tusaidiane, hasa kwa kuwa yeye ndo mara yake ya kwanza kuja ukanda huu na kufanya kazi hapa. Kwa hiyo ana furaha kubwa sana kuja Simba, na anaomba kila mwana Simba na kila mwanachama wa Simba awe ana amani na yeye na amkubali kama walivyomkubali, na yuko tayari kushirikiana na kila mtu, kuanzia waandishi wa habari, wachezaji, viongozi na kila mtu, ili aweze kufika yale malengo ambaye Simba wanahitaji kufika,